Maseneta Falhada Deko, Naomi Jillo, Victor Prengei, Mary Yiane na Millicent Omanga ni baadhi ya wale hawakuhudhuria mkutano wa Jumatatu ulioongozwa na Rais Uhuru Kenyatta katika Ikulu. Maseneta hao wanatarajiwa kufika mbele ya kamati ya nidhamu ya chama cha Jubilee kuelezea sababu za kutohudhuria mkutano huo ambao pia ulisusiwa na maseneta wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto. Wanaomuunga mkono naibu rais wakiongozwa na seneta Kipchumba Murkomen walisusia mkutano huo akisema haukuwa na uhalali, huku wakifahamu kuwa mabadiliko yaliyolengwa kufanya yalikuwa ya kumdhalilisha Ruto. Katika mkutano huo, Murkomen ambaye alikuwa kiongozi wa wengi katika seneti alibanduliwa nje, sawia na kiranja wa wengi katika bunge la seneti Susan Kihika. Na hapo jana katika bunge cheche za maneno zilisheheni, huku hatua ya rais na waliohudhuria mkutano huo wa ikulu ikisutwa.
Sometimes it's difficult when you're independent-minded, and sometimes it's difficult when you see things differently.
If the greatest achievement of the President of Kenya is to demonstrate to the people of this country that I have removed my majority leader, I'm a big man. Mr. Speaker, the president is already a big man. I am just but a son of a squatter, born and brought up in Embobut.
Kwa sasa haijulikani ni hatua gani itakayochukuliwa dhidi ya maseneta hao maalum waliosusia mkutano huo, lakini kuna fununu kuwa huenda chuma chao kimotoni ikiwa sababu zao hazitakuwa na uhalali. Nimrod Taabu, Citizen Nipashe.